Hello. Yes, Sir Patrick. Yes, so you want to join the online business? Okay, no problem. As I told you, you'll be making 20 to 40,000 in a week. Wewe usijali, don't worry. You'll be making, yeah. You want to join today? Yes. I'm in the office. I'm in the office. Yeah, our office are located in Hill Park Hotel. Hapana, yeah, but now see, niko hapo chini kwa ofisi. I'm just taking, sorry. I'm just taking a cup of coffee. Sasa ndugu yangu. No problem, no problem. Yeah. Niko kwa Hill Park Hotel hapa chini. Yeah, no, yeah. Yeah, I'm coming right now, right now. 2 minutes, 2 minutes, I will be there. Sasa, no problem. What? Huu client sasa, huyu ni saa ngapi ananipigia simu na huyu client? Wacha niende nikamuone.
Sinacha kufuli moja kwa hii mlango. Ai, landlord ashanifungia mlango. Ai ai. Ah. Eh. Hello Mr. Director. Say hello. Hello?
Hello?
Mr. Director, saizi ni siku ya pili na ulikuwa umetuambia vizuri ati hii kitu inaenda kurudisha pesa siku ya kwanza. Saizi mimi nilichukua pesa zangu za kulipa rent nikaweka hapo kwa hiyo biashara. Saizi hakuna pesa yenye naweza lipa nao rent. Mimi nilikuwa nataka unisaidie kama unaweza nirudishia hizo pesa nilipe nao rent saizi.
Ai, hapana, pesa ziwezi rudi. Ukisha register kuna pesa inatumango, unasikia? Lazima unatia bidii, una invite watu wa join. Wakisha join ndio unapata 20%.
Sasa ubaya na invite watu na hakuna mtu anataka kujoin.
Ai, hakuna mtu anataka kujoin aje ndugu yangu? Hii kazi
Kila mtu anasema ati hii kitu ni scam.
ati kila mtu.
Eh.
Kwani ume invite watu wangapi wa join business ndugu yangu?
Nime invite watu 50.
Watu 50?
Eh.
Ah, ndugu yangu, you are very lazy. Kenya iko na watu over 20 million. Huh? Unafata una invite kama watu 1 million hivi ndio sasa fanyaje ndugu yangu?
Eh.
Invite kwanza watu more than 1 million ndio sasa unipigie kazi, unipigie simu, sawa?
Ai, sasa nita invite watu.
Waacha kuniambia tume invite watu 50 na waku, wacha kuwa lazy, fanya kazi wewe. Invite what? Invite watu 1 million wakatae, sawa sawa?
Mr. Director, mi nimefungiwa mlango saa hizi na hakuna mahali naweza toa pesa. Hiyo pesa nilikupatia nilikuwa pesa ya kulipa na rent. Unahitaji saa hizi.
Hapana ndugu yangu, in order to make money in this country you must sweat, sawa sawa? You must sweat ndugu yangu.
Okay, basi niko na ombi moja.
Gani hiyo?
Kutoka asubuhi sijakula kitu. Unaweza nitumia 200?
Ati?
Nasema kutoka asubuhi sijakula. Unaweza nitumia 200?
Sikusikii vizuri ndugu yangu, nikaa network iko na kasoro.
Nasema unitumie 200, 200.
Sikusikii, nasikia tu jina mbili, mbili imefanya nini ndugu?
Mr. Director, nasema kwa unaweza nitumia 200, 200 bob.
Mbili, nasikia tu jina mbili, mbili imefanya nini? Ati tu mbili. Wacha ndugu yangu, watu tuongea baadaye juu sasa nikaa network inapotea ndugu. Nasikia unasema tu mbili.
Nasema hello.
Halo?
Nasema nitumie 200. Nitumie shilingi 200, 200 bob.
Halo ndugu yangu, acha tuongee baadaye, sasa niko meeting Lavington.
Nasema unaweza nitumia 200.
Niko na madirector na ngoja ndugu, tafadhali nakupigia baadaye, niko meeting.
Hello.
Yes sir, I'm coming. No yeah, 2 minutes I'm coming.
Hello.
Yes sir. Ndugu yangu, acha tuongee baadaye. Une ananiambia hajaanza kupata biashara, si hajaanza kupata clients. Mi kwa hii biashara nimekaa for 2 months. I mean for 1 year sijapata client hata moja hapa hivi. Hai. Anadhani hii biashara ni rahisi ya online. Ni atie bidii. Eh? Me I'm just trying to fake it until I make it. Alafu ananiharibia hapo usingizi. Acha niendelee kuenjoy my night. Blanketi niko na moja na ni sufuria.